Ningefanya nini sahi?
Hapo.
Bila wewe, bila wewe, bila wewe ningefanya nini sahi?
Wewe, mbona mchangamki jamani?
Bila wewe, bila wewe, bila wewe ningefanya nini sahi? Bila wewe, bila wewe, bila wewe ningefanya nini sahi?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo imekuwa ni siku ya baraka.
Ndio.
Mungu abariki watumishi wa Mungu tunapotoka. Tunaenda kujifunza neno la Mungu kupitia kitabu cha Wagalatia 5:22. Kabla hatujaenda kusoma neno la Mungu, nikaribishe mama mchungaji aweze kuliombea neno. Karibu.
Amina. Tuombe. Mungu wetu uliye mzuri, tunaenda kusikia neno lako. Naomba Bwana likatufinyange mioyo yetu, likaingie kabisa, likalete badiliko kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kitabu cha Galatia 5 na mstari wa 22 imeandikwa, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajifunza kwa habari ya mtu wa rohoni na tabia zake. Kwa mtu ambaye ni wa rohoni kuna matokeo. Ina maana kuna unapokuwa na Roho Mtakatifu lazima kuwe na zao la tunda la Roho, na hili tunda la Roho ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Leo makanisani tuko hapa na tunajifunza neno la Mungu, lakini tunda la Roho hatuna. Ni waimbaji, ni wainjilisti, ni walimu, ni wana vipawa mbalimbali, lakini anaweza kuwa unanena kwa lugha, lakini tunda la Roho inakuwa ni changamoto kwenye familia zetu. Tunda la Roho imekuwa changamoto kwenye habari ya furaha. Tumejifunza kwa habari ya furaha. Furaha inakuja kwa ajili ya wengine wanategemea vitu vya mwilini. Ukiwa na gari unakuwa na furaha, ukiwa na nyumba unakuwa na furaha, lakini tunajifunza kwa habari ya furaha inatoka kwenye neno la Mungu. Lazima uamini neno la Mungu, uwe na Roho Mtakatifu akubadilishe, akufanye kuwa mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tunda la Roho liwe ndani yako, lilete mabadiliko, lilete matokeo. Haleluya.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo ali hai.
Amen.
Mungu abariki. Karibu mzee wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia makofi mtumishi. Yafuatayo ni matangazo kutoka meza ya wazee. Mimi kama mzee kiongozi nawaletea matangazo. Mzee wa zamu wiki ijayo atakuwa mzee Fungameza. Kuna tangazo lingine baada ya wiki mbele baadaye kama siku 14 tutakuwa na Pastor's Day hapa kanisani kwetu. Jamani, hawa ni wachungaji wetu, wanatulea, wanatupenda. Tujitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jisikie vibaya usipotoa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amina sana. Karibu mama, ufunge ibada.
Amen. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa sababu umesema nasi, nasi tunaamini kwamba utatusaidia kuyafanyia kazi katika jina la Yesu. Tunapoondoka mahali hapa tutangulia. Amen. Naomba unapoondoka msalimie jirani yako, usiondoke bila kumsalimia ndugu yako, maana ni ndugu katika Kristo sisi.
Wewe mama, mbona nikanyaga? Nikusamehe lakini umenikanyaga unaniona. Sasa kama leo nitakusalimia mtumishi unanikanyaga sasa. Unaona kabisa umekaa nini? Nini? Tuimba hapo unakuja. Kwenye wewe umenikanyaga sasa unaniona. Sasa thamani yako itanisaidia nini? Sasa angalia sasa hapa. Nina show baada ya hapa. Sasa ushanitambua. Mambo mengine bwana kwa na makanisa haya bwana.
Nilikuwa mtumishi kweli. Yaani nilikuwa bahati mbaya tulikuwa tunataka kutangulia mtumishi wa Mungu. Kanikoromea huyu. Yaani
Kusema
Lakini hajasimama.
wewe muombee kwa Mungu. Mungu atambariki. Mke wangu, umepitia wapi? Mbona umeniacha?
Ulikuwa unatakaje?
Sasa bosi, ibada imeisha, unanisubiria tuondoke nyumbani. Sasa umeniacha wewe.
Sasa kuna shida gani? Si umemkuta nyumbani?
Basi, mke wangu kutoka basi.
Kwani baba mwenye nyumba anataka kodi?
Baba mwenye nyumba tena? Baba mwenye nyumba wakati kule umesikia kuna Pastor's Day, natakiwa mchango.
Unawaza michango wakati baba mwenye nyumba anadai kodi. Mchungaji mwenyewe akisimama, watu moyo mmoja moyo mmoja anatusema. Au juzi ulienda kumwambia tumegombana.
Yule mtu wa Mungu anaongozwa na Roho.
Mtu wa Mungu kila siku anatuhubiri sisi.
Anamsikiliza Roho.
Huyo roho kila siku anamuonyesha familia yetu.
Ukiwa rohoni uteseki.
Wewe.
Bwana anakutumia.
Hapana, hamna kitu kama hicho.
Mke wangu, umesikia tangazo la mzee kiongozi wa kanisa jinsi alivyozungumza kwa habari ya Pastor's Day. Unaona tufanye nini kwa ajili ya Pastor's Day?
Yaani mimi hapo nina wazo. Wazo langu mimi, kwenye Pastor's Day ya mchungaji, kwa nini tusimnunulie gari?
Gari. Wazo zuri sana.
Kwa sababu ile gari anayotembelea sio kazi yake ya kanisa.
Hivi wewe umeshaangalia gari ya mchungaji ni namba hii, yaani sio hadhi yake kabisa, sio hadhi ya mchungaji wetu.
Haifai kabisa.
Alafu sasa mchungaji wetu alikotoka kule alikuwa ni askofu wa jimbo, na sasa hivi ni makamu mkurugenzi idara ya uinjilisti taifa.
Kanisa letu kubwa.
Sasa kanisa letu tena ni Magomeni All Nation Christian Center. Hivi yani naomba hii sio hadhi ya mchungaji wetu full stop.
Yaani toka amekuja pale tumebadilika, tumekuwa na moyo mmoja kama anavyohubiri, tukienda kwake anatuombea. Yaani tukitolea mchungaji, sio kwamba tumetoa tunapoteza. Tukimnunulia gari lazima Mungu atatubariki, hawezi kutuacha hivi hivi, kwa sababu tunawekeza. Hiyo sio faida ya mchungaji. Tutaona kama ni faida ya mchungaji tukimkabidhi, lakini Mungu atatazama ni kitu gani wamekifanya kwa mtumishi wangu. Kumbuka neno la Mungu linasema wachungaji watakula madhabahuni. Au uongo mume wangu?
Lakini pia neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yeremia 3:15 kwamba Mungu anatupa wale wachungaji wanaopendeza moyo wake.
Yaani ukatoa kitu kupitia
Yaani
Mume wangu, Bwana asifiwe baba.
Amina, amina, amina mke wangu.
Amina. Sasa nilikuwa nimeandaa kitafuno hapa babangu, angalau kidogo. Karibu sana mume wangu, karibu sana.
Samahani mke wangu, tuko kwenye maombi na si wachungaji tunajitoa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo
Baba, toka Jumatatu mpaka leo Ijumaa kweli unafunga tu. Basi angalau punguza kidogo.
usijali mke wangu, usijali, usijali, usijali.
Sawa baba, nimekuelewa.
Tutakula.
Ngoja tuungane tu pamoja. Kwa kweli tumuombe Mungu, maana hii mioyo ya watu mpaka ielewe tunachofundisha inamhitaji Mungu sana.
Amen. Ni kweli kabisa.
Amina. Sawa baba.
Amen. Barikiwa sana.
Amina.
Unajua tunakaa mbali sana, kama dakika 2-3 hivi hatujaenda kwa mchungaji.
hatujaenda
Unajua huwa akituombea tunapata baraka sana. Wewe kama milango imeanza kufunguka, yaani anafunga kwa ajili yetu, anaomba mpaka basi.
lakini tusifike mbali tu, twende tukampelekee angalau kabahasha kama nono hivi,
Lakini ni kweli nilikuwa na wazo
tupeleke shilingi ngapi? Yaani kama familia tupeleke shilingi ngapi? Mimi nilikuwa na wazo kwamba tungepeleka hata angalau 100,000, kwa sababu hapo mbeleni kuna Pastor's Day, tutaenda tena tutatoa angalau tupeleke 100,000. Wewe unaona?
kwenye 100,000 hapana, kwa sababu hiyo sherehe inayokuja italeta shida, tutashindwa kutoa mchango.
Ya, kwa sababu kidogo ina uzito wake.
Tunataka tununulie gari, kwa hiyo tupeleke hata 50,000. Hiyo nyingine nayo ibaki, tutatoa mchango wa gari. Au wewe unaonaje?
Basi imekaa sawa. Sawa sio.
Karibu. Wow, karibuni sana watumishi wa Jehova.
Bwana asifiwe mchungaji.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Karibuni watumishi wa Mungu.
Amen.
Karibuni, karibuni.
Karibuni sana. Naona leo mmeamua kuja kututembelea.
Ni muda mrefu kidogo hatujaja, kwa hiyo tumeona ni vema tuje tuwatembelee.
Amina. Karibuni sana. Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kabisa.
Mafundisho yenu yanatubeba sana, yanatupeleka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo sisi tumeona ni vyema tuje hata kabla ya Pastor's Day tuje tuwaone angalau.
Tunashukuru sana.
Mke wangu, hebu jaribu kusema neno.
Sasa baba, sisi tuna tumekuja tu kukusalimia, tuone nini.
Ndio. Okay, asante sana. Barikiwe.
Amina, mbarikiwe sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Jamani, tulikuwa tunaandaa chakula, naona mna haraka. Karibuni sana.
Basi tuwaombee, mke wangu tuwaombee.
Amina. Amina.
Mungu abariki watumishi wako hawa ambao wameacha muda wao wamekuja kutembelea, na Mungu azidishe pale walipotoa katika jina la Yesu Kristo, amen.
Baba, katika jina la Yesu. Amen.
Barikiwe. Karibuni tena. Barikiwe.
Mume wangu,
Muwe na siku ya baraka.
vipi kuhusu kodi?
Nilikuwa nakaa hapa kila nikichekecha akili haikai sawa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Yaani hapa akili yenyewe ishachoka, labda kama unawaza mimi maana hapa akili yenyewe ishachoka, no signal muda wote.
Nimepata wazo, twende kwa mchungaji.
Wazo gani? Kwa mchungaji?
Si namuona anavyopendeza wewe, si ana hela yule?
Ngoja. Mchungaji mwenyewe kaja juzi juzi. Ndio kwanza tumempokea. Sasa hivi kidogo kashaanza kunawiri, kitambi kinakuja.
Hamna. Sasa sijui kama ana hela sasa
Tukamwambia tena shida. Si tutamkondesha tena atakonda yule.
kidogo tu.
Kama utaongea wewe sawa, twende.
Hamna bana, wewe si mwanaume? Wewe hebu twende bana. Twende.
Utaongea mwenyewe tu.
Yaani
Yaani baba, tunamshukuru Mungu, hao watu wameongozwa na Mungu.
Yeah, yani
Unajua mchele ulikuwa umeisha, imebaki nusu tu.
tunaishi kwenye miujiza, yani hatukutarajia.
Kwa kweli Mungu ni mwema. Karibuni jamani.
Karibuni sana.
Oh, karibuni sana.
Amen.
Amina, karibuni sana. Amen.
Karibu sana. Barikiwe.
Karibuni sana.
Karibu watumishi wa Mungu.
Wow, naona leo mmeamua kutembelea. Mungu awabariki sana.
Tumeamua kuwatembelea.
Karibuni sana.
Asante.
Karibu. Mnaendeleaje lakini?
Mamangu wewe acha tu, yani shida, yani na shida pale, mume wangu anacheleweshwa kulipwa mshahara. Baba mwenye nyumba leo tumetoka ibadani amekuja anadai kodi, yani hata sina mamangu, yani shida.
Kwani pole sana. Kwani chumba chenu mnalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Tunalipa shilingi 20,000, lakini huwa tunalipa kwa miezi 6, ila baba mwenye nyumba tukimlipa hata mitatu anasogea, sielewi mama.
Poleni sana. Baba, tunafanyaje sasa?
Ndio. Ile tena ambayo imekuja tuwape watumishi.
Baba, si nimekuambia mchele umeisha lakini.
Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia. Tumwombe Mungu. Hakuna aliye gumu kwa Mungu.
Haya. Sawa. Unajua ndio imekuja hiyo hiyo ya miezi mitatu yao.
Ni kweli Mungu atafanya jambo lingine.
Haya.
Tuweke tumaini katika Mungu na Mungu wote wakati.
Sawa baba. Sasa sisi kiukweli hatuna pesa nyingi, lakini nafikiri ya miezi mitatu Mungu awasaidie, mpelekeni.
Asante sana mama, ubarikiwe.
Haya, mbarikiwe. Haya, karibuni sana.
Sana. Barikiwe.
Baba, tuwaombee nafikiri.
Basi ngoja tuombee. Ee Mungu, wakumbuke watumishi wako hawa wamekuja hapa kwa mahitaji, na Mungu kutana na mahitaji yao, na Mungu utafanya njia juu yao, na tunaamini katika matendo makuu katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na imekuwa. Amen. Barikiwe sana mtumishi,
Mbarikiwe sana. Mungu atawasaidia. Jitahidi kuenenda katika njia zake, atawafanikisha kwa sababu baraka zinatoka kwa Mungu.
na mjitahidi.
Ukilifuata neno lake utafanikiwa.
Amen. Na mjitahidi kutoa mafungu ya kumi watumishi wa Mungu, na mtaenda mahali pa juu sana.
Amen. Barikiwe sana. Amen.
Unaona kumbe mchungaji ana roho nzuri bwana. Atasaidia. Sikujua, nilikuwa namsema kumbe ana roho nzuri.
Sema unaamua kujieleza, maana nilikuwa napiga hesabu sielewi.
Na mimi roho kaniingia. Kajua kujieleza.
Kumbe sometimes unakuwa na akili.
Ndio inaingia. Sasa mimi nawaza mchungaji naweza kanisema kesho nimwambie.
Lazima utoe ushuhuda.
Kesho lazima tutoe ushuhuda, alafu tumwambie mchungaji atuombee tumbariki hivi. Sitamsema vibaya tena mchungaji.
Wewe usikuwa unamsema vibaya baba wa watu.
Sisemi tena.
Ana moyo mzuri, anaona kukusaidia.
Nimeona.
Ungelala nje.
Nauliza.
Ungelala nje.
Ibada sasa leo. Sijui nitaimba wimbo gani leo. Nikienda ibadani leo napiga music leo naua. Leo naua. Tapiga music hatari. Twende ibada. Sasa wana tabia kuchukua muda wangu, yani hawaachii muda wa kutosha jamaa. Ngoja tu niende hivyo hivyo. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Naona watu leo wamejawa na furaha. Bila shaka kuna kitu ambacho mnataka mseme kwa ajili ya Bwana siku ya leo.
Amen.
Leo sitahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Najua kuna watu wako na shuhuda. Karibu mzee wa kanisa kwa ajili ya kutuongezea kipindi kwa ajili ya ushuhuda. Karibu sana.
Amen.
Pia kuna watu wana ushuhuda. Karibuni. Familia ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa kweli mimi nina ushuhuda, namshukuru Mungu toka tumeanza kuwa karibu na familia ya mchungaji tumeziona baraka kubwa sana. Kuna wakati tulikuwa tunalala nyumba ambayo yaani tumepanga na kodi 10,000 tu unaona shida kuilipa, yaani hadi mvua ikinyesha kama tuko nje. Ila saa hizi tumejenga Masaki, tuna ndinga iko pale, yaani maisha saa hizi mazuri.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Kwa sababu tunaishi kwenye hiyo nyumba, mama yetu ni mnyenyekevu, mpole, anajali watu, anatupokea vizuri, anatuombea, anatushauri namna ya kuishi. Tunashukuru Mungu kwa kweli, Mungu katupa mchungaji mzuri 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 mwenye yaani ana ukarimu kwa kweli. Hiyo tunamshukuru Mungu sana. Au naogopa jamani?
Ni kweli, lakini nahisi nisiendelee kwa sababu huwa kina mama wakitoa ushuhuda wanatoa kile kitu cha kweli cha ndani. Mimi nisiendelee. Amen.
Karibuni familia ya pili.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa rehema zake na fadhili zake anazotupigania katika mimi na familia. Kama mnavyomuona huyu ndio mke wangu mrembo, bila kusimama mwenyewe. Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea mimi pamoja na familia yangu. Hapo mwanzo tulikuwa tunaishi maisha ya shida sana. Yaani mpaka inafikia kipindi kazini kwangu nacheleweshewa mshahara kwa sababu tulikuwa hatuko vizuri na Mungu, ila baada ya kurekebisha tu kuweka mambo vizuri, sasa hivi chuo kimepanga, mimi ndio CEO pale kazini, mshahara unakuja kwa wakati, maisha safi kabisa, hakuna wasiwasi sasa hivi maisha ni mazuri kabisa. Amina.
Amen, amen, amen.
Namshukuru sana mchungaji kwa mafundisho yake. Tuendelee kumsikiliza baba na tutafika mbali.
Amen. Mungu wa madhabahu hii ndio Mungu wenu.
Amen.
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 Karibu mwimbaji wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya sana jamani.
Amen.
Na mimi na ushuhuda pia. Toka nimefika kanisa hili kiukweli, nimemwona Mungu. Nimetembea makanisa mengi sana, nilikuwa nikiimba huko. Nilikuwa sikagi ibadani, nikiimba tu naondoka hivyo. Sasa nilikuja siku ya kwanza ukaribisho na nini, nikaona kweli ni sehemu nzuri sahihi. Lakini kitu cha ziada, tuseme kitu cha zaidi, ni mafundisho ya baba. Ase ameniweka yani kuwa na moyo mmoja, yani kukaa sehemu na kufanya kazi ya Mungu sio kama kufanya kama biashara. Kiukweli najisikia kuwepo hapa na nimefinywangwa vizuri vizuri kwa kweli. Mungu awabariki sana.
Amina mtumishi, tuletee na wimbo wako ule tumalizie ule mzuri hapa.
Haleluya. Wimbo wangu tunaupenda. Ngoja niwawekee pale kwa wimbo wanaokapenda jamani. Amenipa na muda. Asante sana jamani, hawa watu wana ukarimu sana.
Haleluya. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda mbalimbali. Makofi kwa Bwana Yesu.
Haya, kale kawimbo tayari kako tayari hapa. Tutaimba kwa pamoja.
Baba baba, baba baba, baba baba, baba baba. Ameanza na mimi kwa mwaka huu, ameanza na mimi kwa sasa hivi, ameanza na mimi huyu Yesu, ameanza na mimi, ameanza na mimi huyu Yesu, ameanza na mimi. Baba dunia.
Tuko kwenye shule ya huyu Mungu. Papa dunia, tuko kwenye shule ya Mungu Bwana. Hata tunanyanyasiwa leo, tujue Yesu anatona. Hata tumekataliwa leo, tujue Yesu anatona. Hata tumezarauliwa leo, tujue Yesu anatona. Hata tumechambuliwa leo, tujue Yesu anatona. Duniani dada yangu ina matatizo mengi, duniani mama yangu ina matatizo mengi, lakini tujifunze kusameheana, lakini tujifunze kuvumiliana. Watu wa dunia macho yao inaona paka mabaya, watu wa dunia macho yao inaona paka mabaya ya watu, lakini yao wanaweka nyuma. Hey, ya watu, lakini yao wanaweka nyuma. Ukinitakia mabaya, jua Yesu anakona. Ukinitakia mabaya, jua Yesu anakona.